Mangungu leo katajwa leo ujue hapa.
Kabla hapo hamjamtaja.
Wakati tunaingia finali Mangungu hatajwi hapa. Wakati tunacheza na Mashujaa sio na nani, watu wanalaumia marefa, tunataja Ubaya Ubwela ndio inotamba hapa. Mshabiki wa Yanga anakuja na msuli kweli? Mshabiki wa Yanga anakuja hapa na msuli.
Wapi?
Yule yuko wapi ndugu yangu Shabani?
Nimeshangaa.
Kaondoka. Chezeshaje? Na ndio maana kulikuwa na mjadala mkubwa sana Jean Charles Ahoua kwa MVP. Mimi kwangu nilikuwa napingana nao kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kustahili kwa MVP wa ligi kuu. Maana kama kweli unajua hiki kitu wachezaji na pamoja na viongozi naamini hawawezi kuumia kama tunavyoumia sisi. Sisi tunaumia vya kutosha sana Chagamba. Hivyo yani.
Bwana, niko na Madega. Cha mwisho ambacho nakumbuka Madega alizungumza ni kwamba mimi natamani tu nicheze na Yanga nijue timu yangu inavuja wapi. Umepaona?
Mimi ni mtu wa mpira. Napenda sana mpira. Mtu akikosea afungwe hata saba. Ile yani hata kama timu yangu ikikosea ifungwe.
Hata kama ni Simba kesho. Hata goli 7 utapumua.
Hata saba baridi tu tutaumia. Tutaumia kweli. Lakini najua timu yangu wapi ili kwenye udhaifu wake. Kwamba yani mimi shida yangu udhaifu wangu ni ujue.
Unarudi pale pale.
Pale pale nataka udhaifu wangu ni ujue kwa sababu nikishafungwa haya mambo yalitokea mwaka jana wakati nafungwa goli 5 na Yanga, nimetimua wote, si umeona sasa hivi? Nimecheza fainali, sasa hivi nampumulia mtani wangu ambaye tofauti alama moja, ambaye hii alama moja naweza nikasema ni ubingwa wa mwaka huu, uzembe ni wa kwangu mwenyewe.
Umepaona eh?
Tena vaa kubwa sana. Vaa kubwa vibaya mno yani.
Do.
Yes. Tunaongea kwa machungu sana ujue, nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Wapi na wapi?
Inauma mshikaji wangu. Inauma sana, inauma, inauma. Yaani kama kweli unajua hiki kitu wachezaji na pamoja na viongozi naamini hawawezi kuumia kama tunavyoumia sisi. Sisi tunaumia vya kutosha sana Chagamba. Hivyo yani timu yangu kweli nimeiona inapovuja na kiki ndio nilichokuwa nakiombea. Si chini ya wachezaji 6, twende kwa haraka haraka tu. Si chini ya wachezaji 6 Simba ndio wasajili.
Nani na nani wanatakiwa watoke sasa kuwapisha hao wanaotakiwa kuja?
Kabla sijawakata na ukanikabidhi hilo panga ni wakate, naweza nikasema kwamba Simba katika usajili wa msimu ambao tumefaulu vya kutosha, vitu viwili tu au vitatu. Golikipa pamoja na Elie Mpanzu na kocha Fadlu.
Watatu tu.
Huu ni usajili bora sana umefanyika kwa msimu huu.
Akina Jean Charles Ahoua, akina Karabu Chamo.
Chagamba nishakwambia kati ya watu ambao siamini namba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, japo kwa unaheshimu, ni mimi Chagamba. Mimi naangalia sana timu unachezeshaje. Na ndio maana kulikuwa na mjadala mkubwa sana Jean Charles Ahoua kwa MVP. Mimi kwangu nilikuwa napingana nao kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kustahili kwa MVP wa ligi kuu. Ana namba nzuri, unafanya nini uwanjani? Sema Jean Charles ni mchezaji mzuri lakini ni mtu wa matukio. Yaani anasubiri faulo, anasubiri penalti, hivyo akufanyie vitu kama hivyo. As the same corner, hivyo akufanyie vitu kama hivyo. Lakini kwamba sio mtu ambao unaweza ukasema huyu mtu anaweza akakupa kitu kwenye mchezo hata mgumu, aamue kwamba hii mechi sasa naiweka mgongoni. Ni kitu ambacho sio sahihi kwake. Yote kwa yote anaweza akasema kitu kama hiki. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Chagamba? Hatumtendei haki Elie Mpanzu kwenye Simba Sports Club.
Kivipi?
Kuna maneno fulani nimeyakumbuka jana aliongea ndugu yangu Bwana Lama. Haya maneno yameniingia sana jana. Jana sasa ndo yameniingia kwenye kichwa changu kwamba yes.
Ngoja. Kwamba wachezaji wengi wa Simba wakimbiza ndezi, au sio hilo?
Hapana, sio hilo.
Sio hilo kumbe.
Yeah, sio hilo. Kuna neno moja aliliongea kwamba Elie Mpanzu yupo sehemu ambayo ni alimasi ambayo ipo kwenye top.
Lipi? Matope.
Yes, exact. Jana nimeiona. Ni mtu ambao kafanya kila kitu Elie Mpanzu. Anatamani aichukue ile mechi aiweke mgongoni, lakini Yanga alichokifanya jana yuko peke yake, ni nani wa kumsaidia?
Yuko peke yake.
Anampa Jean Charles Ahoua mali, amwekee 1-2. Au anapoteza. Joshua Buda Mutale ni mtu ambaye akacheza ovyo kuliko mtu yoyote jana. Kapotea. Elie Mpanzu alichokuwa anakifanya yeye. Sasa ngoja sasa nichukue timu. Lakini ukija kuangalia Yanga katikati wamekuwekea watu watatu. Elie Mpanzu utafanya nini? Kapunguza zaidi ya watu wanne, analikaribia lango. Kama unaona attempt moja ile kapiga shoot off target, imeenda kugonga chuma hii imetoka nje. Kwamba ni mtu ambaye hata Dickson Job mwenyewe anakuambia huyo mwamba sio mtu mzuri, angalia anatumia sana akili. Lakini walichokifanya kocha ya Yanga kwamba kaidhibiti ile safu ya kiungo ya kati, kwamba Simba dominate yao, kwa sababu Simba ukiwaacha wamiliki mpira watakuadhibu. Lakini alichofanya kocha wa Yanga akawawekea watu watatu wagumu kati, Duke Abuya, Aridi Aucho, Mudasi, yani ni viungo wagumu.
Muda serial.
Alafu kuna mtu mmoja kati pale aisee,
Nani huyo?
Pacome Zouzoua. Saluti kaka. Namkubali sana yule mchezaji. Ni mchezaji ambao kweli nishakwambia kwamba nilicheza fainali Na Berkane, nilikwambia Berkane kuna mchezaji ambaye nilikuwa na enjoy sana kumwangalia, nilikuwa natamani nicheze hata dakika 300. Kamara. The same tunakuja kwa Yanga. Natamani sana nimuone kila siku Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambao kweli wachezaji kama wale wanastahili kukaa kwenye ligi yetu. Yaani natamani Pacome harudi tena kwenye utoto. Age isiende, awe vile vile. Ni mchezaji kweli anakupa kitu uwanjani. Yaani una enjoy wewe mwenyewe mpinzani. Mimi nimekaa kwenye banda, nimetulia kama kawaida yangu. Nimetulia naangalia mpira, lakini asilimia kubwa nilikuwa naangalia watu wawili tu. Kwenye timu yangu nilikuwa naangalia Mpanzu anafanya nini, kwenye timu ya Yanga nilikuwa namwangalia Pacome anafanya nini. Imedhihirisha Kapombe umri wake ushasogea. Angalia alichokuwa anakimfanya. Angalia alivyokuwa anamfanya. Kuna watu wawili ambao tunaamini kabisa umri wao age umeenda. Wote kawafanya vibaya. Mwangalie nani Fabrice Ngoma kafanywa nini na Pacome. Angalia, si unanielewa Chagamba?
Alitambaa kuna muda hivi.
Angalia mtu kama Shomari Kapombe.
Nakuelewa.
Anakishi kama aenda anarudi anamvunja kiuno. Mtu anatambaa anamwacha na watu ondoke baba.
Anamwacha pale.
Hiyo ni nini? Wekeza. Wekeza, acha maneno, wekeza kwenye watu. Mimi nakwambia kitu kimoja, Engineer Hersi kwa Yanga naweza nikasema kwamba akafanya kila kitu. Ukiachana tu na mambo ya labda ya viwanja nini huko, achana navyo. Lakini ukija kwenye pichi, Engineer Hersi kawafanyia kila kitu Yanga. Ni kiongozi bora kwa Yanga, hajawahi kutokea naweza nikasema kwa sasa hivi. Engineer Hersi kafanya kila kitu.
Na kama alikuwepo basi ulikuwa hujazaliwa.
Yeah, yes, sijazaliwa. Naweza nikasema kwamba viongozi, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, huyu mtu anastahili heshima sana. Engineer Hersi. Sijawahi kuona Simba na Yanga wanafungwa mara 5 mfululizo. Sijawahi. Achana na nje ndani, ishai kutokea hiyo Simba na Yanga wanafungana nje ndani, hizo haina shida. Mara 5. Ase, we. Kuna dabi gani sasa hapo? Kuna dabi gani? Engineer Hersi waonee huruma wa Simba. Tuonee huruma, naweza kusema na mimi mwenyewe nikiwemo. Anatufanya vibaya. Mimi nakwambia Chagamba, anatufanya vibaya. Wewe sasa hivi mshabiki wa Yanga anakuja na msuli kweli? Mshabiki wa Yanga anakuja hapa na msuli.
Wapi?
Yule yuko wapi ndugu yangu Shabani?
Shangaa.
Kaondoka, anakuja na msuli.
Asubuhi hii toka kwake mpaka hapa.
Asubuhi anakuja na msuli kweli? Mpaka hapa tunakunywa supu sisi mpaka tunajitapikia rafiki yangu. Kweli?
Jezi zimevaliwa mpaka za mwaka 90.
Jezi zina mpaka 50 kweusi huko zinafufuliwa jezi zinakuja hapa.
Watu wananunua mpaka jezi 3,000 3,000.
Mpaka za 3,000 Chagamba kweli. Tumechoka. Watu one huruma, tumechoka mateso haya. Huyo hapo ndugu yangu. Si unaona ndugu yangu Chagamba namna hii ndo nini sasa?
Kaka umevaa msuli. Hizi ni dharau, anasema mwenzako dharau hizi.
Nini sasa hivi?
Hii sio dharau.
Msuli dharau hizi.
Hili vazi la Kitanzania.
La Tanzania eh?
Yeah.
Lakini hujawahi kuvaa, hata mimi sijawahi kuona umevaa hivi.
Mimi bwana, huu uliso wa marehemu babu yangu. Babu yangu mwenyewe alikuwa Yanga lia lia.
Bwana, hebu waonyeshe watu msuli huo. Umeona msuli huo? Bwana ndio hivyo ashakuletea dharau.
Huu uliso wa marehemu babu.
Kashanitea dharau ndugu yangu. Sasa hapo kuna nini sasa? Ah, ngoja kuna nini sasa?
Hapa hamna cha kujivunia tena, wewe una.
Sina.
Wewe ukubali tu.
Mimi itabidi nikubali ndugu yangu. Ndio maana nimekwambia kwamba haya yote matusi wanatufanyia ni viongozi. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba alikuwa wanawalaumu Murtaza Mangungu. Ni kweli Mangungu ni mwenyekiti wetu, kwamba sisi ni sehemu yetu ya kujikimbilia ni Murtaza Mangungu. Hatuwezi kumkimbilia Mo kwa sababu Mo ana sehemu yake ya uwekezaji, Mangungu ni sehemu yetu sisi kwa wanachama na mashabiki.
Wanachama.
Lakini naweza nikasema kwamba Mangungu siwezi nikamweka sana kwenye ile kundi. Sawa kashindwa Yanga, lakini siwezi nikamweka sana. Lakini naweza nikasema kwamba mtoa pesa ndo mtu namba 1. Unafanya nini kuwaleta watu wa maana pale? Naweza nikasema sasa hivi tumemuongeza tajiri mwingine, japokuwa hajaingia in deep, tajiri mwingine huyu Jeruti. Nina imani naye huyu anaweza kaongeza nguvu sana msimu unaokuja. Anaweza katuletea watu wa maana zaidi msimu unaokuja. Tukirudi kwenye mada yako, uliniuliza swali kwamba wachezaji wangapi Simba kukatwa. Hii itabidi mashabiki wa Simba inauma, lakini muelewe hivyo.
Sawa, twende.
Si chini ya wachezaji 6.
Wa kwanza,
Che Malone,
wa pili,
Fabrice Ngoma, Joshua Budo Mutale,
wa tatu, wa nne,
Okejepha, Debora Fernandez, Ateba.
wa tano, wa sita. Bwana, ngoja kabla hujaendelea, kuna kitu bwana amekizungumza kwa kifupi sana. Hebu zungumza.
Kwanza kwa jina anaitwa Shabani Mohamed au maarufu Makopa.
Makopa wa Yanga mwenye dharau.
Hadi mimi sina dharau.
Nikajua ulivyovaa huyu sikasema dharau.
Huyu mwenyewe babu yangu anamjua. Huyu ndugu yangu, babu yangu anamjua.
Ni mtu wa mambo haya.
Huu ulisi wake, babu alikuwa Yanga na mimi nimeenda huko. Ila watoto zake wote Simba.
Yeah.
Yeah.
Wewe umetokaje sasa ukawa Simba?
Yaani mimi kifupi mimi lazima niende kwa babu yangu.
Ukawa Yanga? Sawa, tuendelee.
Kwanza babu yangu alikuwa mweupe, baba yangu mimi mweusi. Kwa hiyo lazima nilisi kule kwa babu. Kwa hiyo mimi kwa kifupi nawapongeza hawa. Wamejitahidi ndani ya msimu mzima kupata kiatu. Hao ubingwa hawezi kupata kwa Yanga.
Mimi nikajua bwana unataka kumnania lakini unamtia machungu. Hebu maliza.
Wamejitahidi.
Bwana naweza nika sasa umesikia tambo hizo ndugu yangu Chagamba.
Wewe maliza tu, hakuna namna kaka.
Basi haina shida ndugu yangu. Yote kwa watu viongozi tulieni. Hizi ni changamoto kwa sababu tuna imani yatapita. Kwamba yatapita, lakini kwamba hii kutengeneza timu inatosha sasa. Tuleteni watu wa maana basi ili na sisi hata kidogo tukikaa tujimwambafaa, hata kama tusipo, yani hata kama unajua sasa hivi imefika stage kwamba tukitoa sare na Yanga tunashangilia. Ni ukweli tunashangilia.
Mnashangilia kumbe?
Si umeelewa? Yaani tuko tunatamani tuchomoe lile goli ili na sisi tupate pa kuongelea.
Ipatikane tu sare.
Hata sare at least basi ya mechi kwa, lakini hamjatufunga mara mbili.
Kwamba bwana mmechukua lakini
Misimu miwili mfululizo tunapigwa nje ndani. Chagamba inauma. Hebu kwanza Chagamba, hebu vaa usika wangu mimi, chukua wewe.
mimi nakuelewa. Afu mtani huyo.
Hebu alafu mtani kinachoniuma ni Yanga.
Yanga huyo.
Yaani bwana ningefungwa hata na timu nyingine, hata ningenifunga 10 Azam, nisingekuwa na shida.
Azam. Ila hao unaoshindana nao hapa hapa.
Chagamba nao shindana nani nani? Unajua sasa hivi nafika stage kwamba tutaongea, lakini ikishafika kwamba wewe unasemaje? Nitafanya nini? Sasa unaelewa Chagamba? Yaani anaweza akakwambia Berkane nimemfunga, sisi nimefika finali.
Ndio.
Wewe unasemaje?
Haya kwako wewe sasa ni kufanya nini?
Haya watu rudie. Nimefanya nini? Tuzime mimi na wewe.
Tuje kwako.
Tuzime.
Kwa bado mnazungumzia uwekezaji wa GSM kwani?
Uwekezaji wa GSM kwangu mimi bwana nilishatoa tokea muda. Yaani kitambo nishaacha kwa sababu ni yale sasa GSM aweke.
Ushaacha hayo.
Mimi nina imani kwamba quality ndio inaoamua uwanjani. Mpira sio uchawi Chagamba. Mpira wachezaji. Anatoka Pacome anaingia Chama. Unatoa moto unaingiza moto. Unamtoa Joshua Mutale unamuingiza Wesu. Bwana ni mbingu na ardhi kaka.
Basi kaka, basi basi.
Inauma.
Basi kaka, basi.
Inatosha.
Inatosha kaka, inatosha.
Si unanielewa Chagamba?
Inatosha kaka.
Kwa viongozi sasa ikikiliwa wakipokee, watuonee huruma sasa sisi. Ni muda wetu sasa na sisi tutambe hata at least kwamba hata msimu ujao tumfunge hata mara moja basi. Ili na sisi tuseme kwamba hata na mimi nakwambia hata mwakani tukimfunga mara moja, labda tumfunge 5. Lakini sio moja. Anaweza kusema nimekuachia. Utamwambia nini?
Kwamba mimi nimeona itakuwa dharau.
Nimeona haitoshi, nimekuwa itakuwa dharau, nimekuachia.
Nimekuheshimu na wewe.
Au utamwambia nini?
Inauma.
Si umeelewa Chagamba? Yote kwa watu kama viongozi kwamba mimi naweza nikasema niwape moyo kwamba tupo pamoja nao. Mangungu kama wanavyosema wenzangu kwamba Mangungu, mimi naweza nikasema kwamba niko pamoja naye. So haina haja ya kumtoa. Ila ushauri wangu kwa wawekezaji, yani akili yangu kwa wawekezaji namaanisha Mohamed Mo Dewji hatoe pesa. Atoe pesa. Yaani ujue mimi nina imani akitoa pesa, akileta wachezaji wa maana, yote huyu Mangungu leo, mimi na Mangungu leo katajwa leo ujue hapa.
Kabla hapo hamjamtaja.
Wakati tunaingia finali Mangungu hatajwi hapa. Wakati tunacheza na Mashujaa sio na nani, watu wanalaumia marefa, tunataja ubaya ubwela ndio inotamba hapa. Sio Mangungu tena. Ila jana tumepigwa chuma mbili na mtani wetu, hatujasikia tunasikia Mangungu.
Hatujasikia ubaya tumesikia Mangungu.
Sio unanielewa Chagamba kwamba haya mambo sasa ifike wakati sio muda wake.
Nakuelewa.
Cha msingi kulilia wawekezaji wanaweka kweli mzigo. Unamleta mchezaji kutoka wapi? Unagombea mchezaji na nani? Unaleta nani kwenye timu yako? Weka watu uwanjani, utakuja kunambia Chagamba hakuna mpira wote hauna uchawi. Mimi nakwambia hamna uchawi kwenye mpira. Yaani hizi ni imani, mpira unacheza kichwani na watu uwanjani. Leo we loga ulivyologa Al Ahly leo kombe uwanjani, we loga kaleta waganga wako wote. Mlete Man City hapo. Atakufunga 8 9 anaondoka zake, umeleta waganga kibao, ana watu. Ndio Yanga sasa hivi, Yanga ina watu.
Nakubaliana na wewe. Timu ambazo zimetoka hapa zinatudominate sisi wa Afrika kule kwa wenzetu kule sasa.
Angalia kina, umeona sasa kule. Umeona, si umenielewa Chagamba hapo?
Wanapata tabu.
Angalia wale watu, kuna viumbe. Si umenielewa vizuri? Ndio hapa hapa tunakuja kwetu. Lete watu, weka uwanjani, kila kitu. Kuna msemo anakuambia kwamba sijui kombe la Afrika haliwezi kuja kwetu. Kwa nini unajua wanakuambia kombe la Afrika haliwezi kuja hapa?
Kwa nini?
Quality ndogo ya kuja kwetu sisi. Si umeelewa? Quality sisi hatuna, maana ile misuli ya kupishana na watu kama Waarabu, watu kama Wasauzi, hatuna hiyo misuli. Ndio tunao tunachukua sisi, tutasikia kwamba mikataba free agent, tunagombea na nani, tunashindwa, tunachukua bahati nasibu tunacheza. Tucheze kamari. Ndio kama kina Debora amekuja amewaka mechi mbili, mechi tatu tunaimba. Mwisho wa msimu hamna kitu. Leo tunamwongelea Debora kukatwa, tunamwongelea Okejepha kukatwa, walikuwa ma MVP kwao huko. Unakuja Bongo unafanya nini? Kwamba yote kwa yote hii sasa uwekezaji ndio ufanye kitu, sio Mangungu sio nani. Uwekezaji, tia watu pesa, watu waje Chagamba.
Oh, yeye kamaliza hivyo na analalamika na kitu kimoja, hata ukimwachia mic siku nzima atakwambia pesa, pesa, pesa. Mimi nimemaliza naye bwana. Yeye alisema kwamba anataka ajue hapa navuja na kashapaona kote kunavuja.